Karibu Goti TV kwa taarifa za entertainment, na leo ndani ya building tupo na mtu mmoja maarufu kweli kweli, Diamondplatnumz. Issue ambayo imemtokea pale Kenya sio issue ya kwanza kumtokea. Pia kuna nchi inajulikana kama Nigeria, ni nchi ambayo wasanii wengi wakienda kule huwa hawapewi nafasi, lakini pia hata kama unapewa nafasi haupewi respect kama hivyo. Sasa Diamond amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wakienda kule nao wanapewa respect na anakuwa ni headline artist katika matamasha kibao ya Afrobeat. Diamond ameshiriki kibao sana, na katika matamasha hayo yote Diamond amekuwa ni A-list artist wa kuperform, na imekuwa ni kama ghafla kwa upande wa Kenya kumuita mtu kama A-list, lakini pia baadaye kuja kumfanya kama asiwe A-list, kumwandalate kama kumshusha brand hivi. Inaonyesha kabisa walikuwa wamekipanga hichi kitu na wamekitenda kwa ajili ya mipango yao pekee ya kutaka kushusha level ya wasanii kutoka Tanzania, but imefeli na haijaweza kufanikiwa kabisa. E bana, noma sana. Vita ni kubwa kwenye mziki wa Tanzania na Kenya, japokuwa Kenya bado wameachwa mbali sana kimziki na Watanzania. Tanzania wanafanya poa sana.